Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na brother wetu. Tuko naye hapa, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye siku ya mwisho ya kumsindikiza baba yetu ama babu yetu kipenzi marehemu Mzee Pembe. Niko na Mau hapa, tutazungumza naye. Habari yako brother?
Safi.
Poleni kwa msiba.
Tushapoa.
Brother Mau, kitambo sana.
Naam. Muda mrefu.
Pengine labda tupate kastori kako kidogo na marehemu Mzee Pembe. Mlijuana vipi? Mlikutana vipi? Alikuwa mtu aina gani kwako kipindi ambacho mnafanya fanya kazi pamoja?
Mimi na Mzee Pembe hatukuwa karibu hivyo.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya kazi tumeshirikiana. Si ni wasanii tunakutana maeneo tofauti tofauti. Ukiacha tu kushirikiana katika kazi, huwa tunakutana hata kwenye ma-event, matamasha tofauti tofauti. Zile stage drama zile, unaona, kwa sababu ameanza kitambo. Unajua mzee ameanza kipindi cha Kibisa. Umeona, na mimi nilianza sanaa mdogo sana, kwa hiyo nilikuwa na faidi matunda yao, yani kwa maana kwamba nilikuwa napata vitu fulani kutoka kwao ambavyo pia vimenijenga, nimekuwa moja kati ya wasanii wazuri, lakini ni kwa sababu nimekuwa katika mikono ya wazee kama Mzee Pembe. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenisaidia pia mimi kufika hapa nilipo kwa kumwangalia kwa mfano wa vitendo. Pembe alikuwa ni bulldozer, kwa maana kwamba amechonga hii barabara ambayo unaona wasanii wengine wanakuja wanapita spidi kwenye hiyo njia ambayo wameichonga yeye na wanafanikiwa, lakini siri ya mafanikio ni yeye mmoja kati ya watu ambao wameitengeneza hii barabara tunayopita sasa hivi. Zamani ulikuwa hauwezi ukafanya sanaa na ukaishi kwa kuitegemea sanaa, lakini sasa hivi unaweza ukaifanya sanaa na ukaishi kwa kuitegemea sanaa bila kuchanganya na kazi nyingine yoyote ile. Kwa sababu gani? Moja kati ya watu waliowezesha hili ni huwezi ukamwacha Mzee Pembe. Naam.
Pengine labda kipindi cha uhai wake mlipokuwa mkifanya kazi alikuwa ni baba wa aina gani ama mtu wa aina gani kipindi mkiwa mnafanya kazi?
Alikuwa ni kwanza nyuma ya kamera alikuwa ni mtu wa masihara sana. Alafu alikuwa mcheshi, alikuwa pia ni mshauri. Yaani wakati wa vitu vya msingi, unajua comedians mara nyingi tunakuwaga tunaongea makolokolo, lakini wakati wa kuongea vitu serious ana play part ya father. Anakuwa kama baba na anakushauri vitu vya msingi kabisa. Kama hujaoa uoe, kama hujaolewa uolewe.
Okay. Uolewe.
Yani kama hapa ndio ingekuwa yeye uko naye hapa angekwambia olewa nei. Ya, kwa hiyo alikuwa ni mzee ambaye tulikuwa tuna enjoy kuwa naye karibu. Ni mzee ambaye hautamani ukiwa naye aondoke, yani uachane naye, unatamani muda wote uwe naye. Alikuwa mtu poa sana.
Sawa sawa. Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa Magomeni Royal Village, tulikuwa tuna kikao na wasanii wenzangu pale wa timu Mafanikio. Ya, kwa hiyo taarifa tulipata pale, mmoja kati ya wanatimu wenzetu wa timu Mafanikio ambaye ni Swebe, yeye alikuwa ni mwanakamati wa huduma yake marehemu Mzee Pembe, kwa sababu alikuwa akiumwa na yeye alikuwa ni mmoja kati ya wanakamati ambao wanahakikisha anakuwa sawa.
Okay.
Ya, kwa hiyo alikuwa wa kwanza kupata taarifa ya msiba akatujulisha na wengine ambao tulikuwa pale.
Sawa sawa. Pengine kwa kupitia mwanakamati Swebe Santana kama sikosei, mlipata labda kufahamu enzi zake za ugonjwa, labda alikuwa akisumbuliwa na tatizo gani?
Kiukweli hatukufahamu.
Kuwahi kuwajuza. Lakini taarifa ya msiba aliwajuza. Pengine labda kulikuwa kuna usiri wowote kwenye swala zima la ugonjwa wake?
Sina hakika na hilo.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Baada ya kupokea taarifa ya msiba, kwa wale ambao walikuwa wakiuguza kupitia Swebe, hali ilikuwaje kwao kwanza? Wao ambao wamekugea taarifa, hali ilikuwaje kwao?
Ilikuwa ni taarifa kama ya mshtuko kwao. Na kwa sisi ambao tumepewa ile taarifa ambayo hatukuwa na taarifa ya kuumwa kwake, ndio ilikuwa mshtuko mara mbili yao. Unaona? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akapokea taarifa ya msiba kama hiyo kwa furaha. Hakuna ambaye, yani unajua mtu hata kama ni adui, lakini anaposikia adui yake amefariki anaingia simanzi. Mungu ana siri kubwa katika hilo. Unaona? Kwa hiyo hakuna ambaye hajashtuka na huo msiba, hakuna ambaye alipokea kwa furaha, kila mtu alihuzunika. Basi mwisho wa siku duniani hapa tunapita.
Uko alipo yeye ametangulia, sisi sote ndo njia yetu.
Sawa sawa. Kupitia hili ambalo limetokea siku ya jana, umauti wa babu yetu sisi tunamuita, ila nyinyi upande wenu mnaweza mkamuita baba.
Baba.
Yes. Mzee Pembe. Ni kipi ambacho mmepata kujifunza, kwa sababu tangu enzi za uhai wake mpaka umauti unamkuta hakuna skendo wala kashfa yoyote ambayo tumewahi kuisikia kwa upande wake. Nyinyi nini mmejifunza kupitia yeye?
Naomba nikuulize swali moja tu Nay.
Naam.
Mimi ushaisikia nina skendo?
Hapana, hakuna skendo, hakuna chochote.
Umeona? Nimepita kwenye mikono yao. Unaona nimejifunza kwa vitendo.
Okay.
Maanake hicho ni moja kati ya vitu ambavyo nimevirithi kutoka kwao.
Ni kweli.
Wakongwe, unajua unapoishi na wakongwe kuna misingi ambayo ipo ya sanaa. Hakukurupuka kwenye sanaa. Sanaa wanaianzia shule. Sawa, una kipaji lakini pia unapita shule, unapita kwenye vikundi, kuna vitu tofauti tofauti hapa unavipata ambavyo vinakujenga kuwa msanii mzuri na msanii bora. Msanii wanasema ana uwezo wa kupotosha na kuelimisha, lakini kazi mama ya msanii ni kuelimisha. Kama anapotosha huyo hawezi akawa msanii. Ndio maana tunasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo mimi nimejifunza mazuri mengi sana kwa Mzee Pembe. Hakuwa mtu wa maskendo, mimi sio mtu wa maskendo, maanake ni moja kati ya vitu nilivyovivuna kutoka kwake.
Okay.
Naam.
Lakini kwa hawa wadogo zenu ambao wanakuja sasa hivi tunaona wako wengi sana kwenye industry ya comedy. Nini wanapaswa wajifunze? Kwa sababu wengine wanakuja na makiki, mara tunagombania jina, mara tunagombania nyimbo, mara hivi. Mambo ni mengi sana kwao. Nini wanapaswa wajifunze ili kuitengeneza sanaa yao kuwa nzuri, hata pale wanapoondoka basi waache taswira nzuri kwa watu?
Siwezi kuwasemea ila kwa kushauri tu na shauri, kwa sababu kipaji kama kipo ni kipo tu. Kazi nzuri kama unaweza kuifanya kazi nzuri itajipeleka yenyewe. Maskendo ya nini wakati wewe unafanya kazi bora? Kuna msanii anaitwa Rich Mavoko, kuna mstari wake anasema kwa nini nikamie? Alisema kwa nini nikamie wakati, sikumbuki vizuri mstari, lakini nafikiri hakuna haja ya kukamia wakati Mungu kakupa kipaji, amekupa na uwezo. Cha kufanya wewe unatakiwa ufanye kazi bora tu. Kazi inajiuza yenyewe, kazi inajitangaza yenyewe. Zingatia ubora, quality ya picha, quality ya sauti, performance bora, pamoja na ujumbe katika kile ambacho unakiwasilisha.
Sawa sawa.
Naam.
Industry imepoteza mtu wa aina gani sasa hivi?
Industry imempoteza mmoja kati ya wachonga barabara, industry imempoteza legend ambaye alikuwa na madini mengi bado. Industry imempoteza mmoja kati ya alama ya taifa katika upande wa sanaa ya maigizo, hasa vichekesho.
Sawa sawa.
Naam. Na pengo la mtu halijawahi kuzibika.
Pengine labda okay.
Yeah.
Pengine labda tunaweza kumpata Pembe na Senga mwingine kwa kupitia hawa ambao pengine wanaweza wakawa wako nusu yao at least kwa mtazamo wako.
Sidhani. Unajua kila mtu ana ladha yake, kila mtu ana style yake.
Ni kweli.
Unaona? Hatujampata Mzee Majuto mwingine.
Ni kweli.
Hatujampata Kanumba mwingine, ingawa waga wanajitokeza kipindi fulani alafu wanapotea.
Alafu anapotea.
Kwa hiyo manake nimetoka kusema hapa naye mara ya mwisho kwamba pengo la mtu halijawahi kuzibika.
Ni kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo kuhusiana na tunaweza tukawapata wengine, hiyo ni kazi ya utabiri.
Sawa sawa.
Hapo tunasema tuna beti.
Tuna beti.
Nitachana mkeka, mimi dini hainiruhusu kubeti.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa bwana. Siseme asante sana na pole kwa msiba.
Karibu tena.